Sikiza nikwambie kitu. Mimi naona kuna vitu vizuri unavikosa kwa mke wako. Nahitaji nikupe mimi. Sio kibuyu tu, bali mzinga wote wa asali upate kutoka kwenye mti wangu.
Zuu, naomba ujiheshimu na naomba utambue kwamba mimi ni binamu yako. Binamu ni kama kaka tu, sijui unanielewa. Na ujue kabisa kwamba mimi siwezi kuwa na wewe. Alafu mimi sio kama vijana hao wa kale, mimi ni kijana wa kisasa, siwezi kutembea na binamu. Mbona nashindwa kujishikilia Zuu?
Kwani wa kwanza utakuwa wewe jamani? Mbona walishafanya na wanafanya. Ukifanya wewe anakuwa marudio tu. Alafu kwani mkeo kanizidi nini Chiko? Jamani. Hunioni? Nakuhitaji bwana.
Zuu, sikia. Namheshimu sana mke wangu na naiheshimu sana ndoa yangu kuliko kitu kingine chochote. Naomba tuheshimiane. Na haya ambayo unanifanyia sasa hivi, shukuru sana kwamba mke wangu hajayaona. Laiti kama mke wangu angeweza kuona huu upumbavu ambao unanifanyia hapa, ningekuja kukufanyia kitu kibaya sana ambacho usingeweza kusahau katika maisha yako.
Chiko. Chiko. Jamani.
My choice, moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka.
Oya sister, mimi kuna maagizo yako nimepewa na nimeambiwa nikuchukue tuondoke wote.
Wewe mbona ni mtoto mdogo sana afu unaongea maneno mazito kama ya kiutu uzima? Hivi anakufundisha nani hayo maneno?
Sasa bwana, kama tulivyozungumza kule, unajua hili jambo mimi napenda nirudie mara kwa mara kwa sababu ni jambo ambalo naona kabisa linaenda kukuletea matatizo. Leo asubuhi kitendo ambacho Zuu amenifanyia nyumbani kwenu, namna alivyonijibu sijafurahishwa nacho kiukweli. Na mimi nikwambie kitu kimoja Chiko. Ili hii ndoa yako uenjoy, ufurahi na mke wako, uone raha sasa ile ya mapenzi na mke wako, lazima ukubali kuhama pale kwenye ile nyumba.
Haina haja, usiongee maneno mengi sana. Twenzetu.
Sawa, ni kwenu na wewe niseme ndo kama ndo mwenye nyumba sasa pale ndo kila kitu, lakini kwa mazingira ya wale ndugu zako bado utakuwa kama uko utumwani.
Mimi ninajaribu kukuelewa, lakini kitu kipekee ambacho unatakiwa ukielewe ni kwamba mimi ndo mtoto pekee wa kiume pale nyumbani, na naweza nikasema kwamba ule mimi ni mji wangu. Kwa hiyo utakaponiambia kwamba niondoke haraka haraka hivyo, ni sawasawa nimeukimbia mji wangu, kitu ambacho ni kigumu sana. Siku zote mambo mazuri huwa hayahitaji haraka. Kwa hiyo cha msingi mimi naelewa sana ushauri ambao unanipa na naufanyia kazi, sio kama naupuuza. Kwa hiyo relax, mdogo mdogo tu niweke mipango sawa na nitahama.
Sawa, lakini hili jambo ningeomba uliweke sana kwenye akili yako, yaani lizunguke wakati wote. Ile nyumba ni ya kuhama kaka.
Nimekuelewa na wala usijali kuhusu hili.
Tufike, nataka ninunue sabuni ndio nitafanya usafi. Mbona nina nguo chafu sana pale.
Vipi udugu wangu, mbona siku hizi unakaa sana ndani kama utumbo? Shida nini? Au ndo ugomvi wenu na au mawifi zako mpaka sisi wengine tuchanganya tena?
Hapana Recho, sikai ndani kwa maana hiyo, ila nimeamua kukaa ndani kuepusha shari. Unajua mimi ni mtu ambaye sipendi ugomvi na sipendi ionekane mimi ni sababu ya kumkwaza mtu, na ndio maana huwa namuomba sana Mungu napopitia changamoto Anipe njia ili niweze kuiepuka hiyo changamoto. Kingine, mimi sikuchukii, hata wao siwachukii, kwa sababu hakuna mwanadamu alokamilika.
Naganaga sio kama nakuwaga kiwaziwazi, ukweli na wazi, wakati umefika wa kupeana mawazo. Kwa nini tuathirika kati ya akili tunazo yo?
Hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Ujue kabla una kitu. Sasa mwanangu, wewe usingie studio ukatoa hata iti moja mwanangu.
Serious. Mziki East Africa mgumu. Usiwaone tu watu wametoboa, hawajatoboa kutoboa, wametobolewa na matobo pia. Oh.
Sema wewe mwanangu, ukisema usimamie katika hivyo vipengele vyako, wewe muziki unaoimba, wewe unafika mbali kwa sababu muziki unajua unasikiliza watu ambao yaani tunajua maprofesa nini sijui. Eh? Hujaamua tu.
Hivyo hivyo mdogo mdogo tunagusa hii hapa nyingine hapa nakupa hii hapa fisadi shamba mapenzi ya tandawaza mfanya bazala langu mwango baza visho suti bandia kipindi kesha tirika kumuambia sela.
Kwa sababu dini inasema samehe 7 mara 70. Hawajui walitendalo, na imani ipo siku watabadilika, tutaishi vizuri kama navyoishi na wewe.
Sawa, ila mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje kile chumba chako kile unachokaa, ukatafuta dalali ukapangisha, halafu mkatafuta chumba sehemu nyingine mkaenda kuishi, kuepusha shida na maneno maneno na hawa mawifi zako. Yaani kama mnafikia mpaka hatua ya kupigana, mtakuja kuuana, mtakuja kuwekeana sumu hata kwenye vyakula, mtu atakufa hapa, itakuwa matatizo.
Da, sister, mtu mwenyewe huyo hapo.
Hivi wewe mtoto, una akili kweli? Kuna mtu ana shida na mimi, mtu mwenyewe ndio huyu?
Huyo hapo.
Cha kwanza, namshukuru Mungu kunipa rafiki mwema. Waswahili wanasema rafiki wa kweli utamjua kwenye matatizo. Umekuwa mshauri wangu na upendi mimi nisiwe na furaha. Hata mimi pia nililiwaza hilo na nilimshirikisha mume wangu, kwa sababu na wewe umelifikiria hilo ambalo nililifikiria mimi, basi nitaendelea kumsihi. Kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu atanielewa na atakuwa msikivu. Tutahama hapa, tutamia sehemu nyingine, ili ndoa yetu iwe na amani na furaha. Maana kuna wakati mpaka namkufuru Mungu, najuta kuolewa na mume wangu.
Basi sawa rafiki yangu, usijali, tuko pamoja. Sawa kipenzi.
Kabe, nisikilize kwa umakini sana. Mara ngapi nakuambia kuwa sikuhitaji? Wewe ni mtu gani usioelewa? Kiswahili gani kigumu nimetumia hapo ambacho wao wanashindwa kunielewa? Jaribu basi kunielewa na mimi hata kidogo. Mimi sio mtunzi wa mashairi, wala mimi sio mwandishi wa mangonjera. Lakini kila siku bado nazungumzia neno lako moja na kuhitaji na kuhitaji. Nimeshakwambia sikuhitaji Kabe, elewa basi.
Hebu sikia kwanza shemeji. Kwa nini usimsikilize Beach Boy? Yeye kipindi chote anakuwaza wewe tu, sijui anakufuatilia wewe kipindi chote. Kwa nini usikae chini ukamsikilize nini anamaanisha au nini anakusudia?
We koma. Tena ukomeaswa, hayakuhusu. Vita ya nyani waachie nyani, wewe anakuhusu.
Mama mia, mwezio mimi nakuzimia, yani unavyoniona sina mwingine zaidi ya wewe mama mia, nisikilize ninavyoumia. Taongea paka lini boke unielewe? Anayependa aonyesha hisia za dhati kwa mwenzi wake, ndivyo hivi, ndio hivi mimi ninavyofanya.
Yeah, true story. Sikilize Beach Boy, muone anapolalamika.
Wa mwanaume, naomba unisikilize kwa umakini. Leo nataka iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho. Sitaki tena kusikia ngonjera zako. Sitaki tena usumbufu wako katika maisha yangu. Alafu mbona wewe ni mwanaume mwenye minguvu?
Unashindwa kutafuta hela? Saizi mpo hapa mmekaa. Wanaume wenzenu wanatafuta hela huko. Wewe muda wote nakupenda, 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 nakupenda. Nisikilize kwa umakini. Sitaki usumbufu kuanzia leo ninavyotoka hapa.
My choice, moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka, wanapochochea, wanapopanga mipango yao na kushika mkono, ninasimama na wewe. My choice, my love, ni wewe.
Tulia basi askari wangu. Vipi Kabe Love? Askari mapenzi eh? Tulia basi. Mambo mazuri hayataki haraka ndugu yangu. Sema kaka ile pisi. Na pisi kama zile ndo zinataka sasampa sasa. Kama alivyosema hapo tutafute hela. Kaka tulia, ila mdogo mdogo utampata. Usivunjike moyo ndugu yangu. Sasa mbona vitu vidogo vile tunamaliza maisha ya kiume? Mwili wangu unaandafia mapenzi au si? Hem, tulia basi. Tutampata mtoto mzuri yule pale.
Lakini wewe ni uhai wangu, na mbele ya wote nasema chaguo langu ni moja tu. My choice, moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka, wanapochochea, wanapopanga mipango yao na kushika mkono, ninasimama na wewe. My choice, my love, ni wewe.
Alikuwa wenu mkashindwa kumtunza, nimempata mwenzenu na mliwaza. Sio siri anafaidi tena, nampa raha zote. Sina mdao, sina wakukaa vibarazani, ni mdiskasi mtu.
Tulia hivyo hivyo nakwambia. Tulia hivyo hivyo. Nakwambiaje? Toa kile ulichokuwa nacho. Umeelewa vizuri? Toa hela. Nakwambia toa hela.
Hapana, mimi sina hela. Sina hela kakaangu. Lakini kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi mbona ni wa mtaa huu, mtoto wa mzee Mohamed pale.
Wewe kiande tu kama viande wengine, mimi sikujui. Umeelewa vizuri? Mimi sikujui. Wewe kiande kama viande wengine, kama viande wengine tu. Umeelewa vizuri?
Nina 50 zangu zinanipeleka mbio. Alikuwa wenu mkashindwa kumtunza, nimempata mwenzenu na mliwaza. Sio siri unafaidi. Sina mdao, sina wakukaa vibarazani, ni mdiskasi mtu. Nina 50 zangu zinanipeleka mbio.
We Changdoa, hivi umeona uchawi wako wote Uliofanya kwenye nyumba ndugu tumeushtukia, si ndio? Umeona sasa uogezee kwenye maji. Umeshachanganya midawa yako hapo, ujifanya kumoshaosha miguu kaka yetu. Kwa mahaba yapi ulionayo nyani sijui ngedere ulokosa sura mjini wewe.
Wewe.
Oa vipi mzee wangu?
Mrudishie wewe manzi vitu vyake.
Oa mwanangu vipi, mbona unaingia kwenye bichi langu mzee?
Sikiliza mwanangu, sio kila mawindo lazima ushinde au upate kitoweo. Mawindo mengine unavyowinda lazima ufeli ili ujifunze mbinu mbadala za namna gani kesho utawinda. Leo umefeli mboi. Huyo ni shemeji yako, yaani mimi ndo usingizi wangu au mkuno wangu. Sasa mkuno mboi, rafiki yangu, unapozwa mbele ya macho yako, unaweza mboi.
Oa sema mazali kama wewe mimi mind mwanangu. Yaani umekuta mimi nimekamata ndezi wangu afu naletea zesheni. Oa mazingira kama wewe miss mind, mazingira kama wewe mind mwanangu.
Wewe una shida gani kwanza? Eh? Kwani una jini yupi ambaye amekupata wewe? Mbona majini wengine ukiwaambia wanatulia? Eh? Kwa sababu hakuna mtu mtaalamu wa kuongea na majini kama mimi. Lakini jini lako wewe hilo, ni shida. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kutafuta mwanaume akutulize basi. Mbona haya mambo ya kawaida tu? Eh? Hebu mwache mtoto wa Kinyamwezi anipe mahaba mimi kaka yenu. Nyinyi mnakaa mnajificha kwenye kivuli cha binamu, mnategemea mimi niwe na nyinyi? Hawa wazee wetu kuna muda walikuwa sahihi, lakini kuna muda pia walikuwa wanakosea. Swala la kusema kwamba eti binamu ni kinyama cha hamu, sijui anapaswa kukuoa, hiyo hamna kwangu. Sijui unanielewa? Binamu ni kaka, mimi ni kaka yenu, kwa hiyo mnatakiwa mniheshimu kama kaka, lakini pia huyu mumheshimu kama wifi yenu. Ni wifi pekee ambaye amejitolea kunifungulia dunia. Dunia yake yote ninayo mimi sasa hivi. Si mnaona kaka yenu na enjoy na nawili. Tofauti na mwanzo. Mwanzo mimi nilikuwa hivi. Nilikuwa sifurahia haya maisha. Sasa mtoto wa watu amejitokeza mimi kunipa tamu nalelemka. Yaani huyu ndo anayenilelemua mimi na sio nyinyi.
Labda kama anakupa michanganyo. Ila hivyo vitu vingine mbona vya kawaida tu. Yaani hapo Chiko ndo naamini umelogwa, umelogwa. Yaani wamekusasambua, wamekunyambua, wamekuchambua, wamekutia kwenye chupa wakatia na moshi wakakubana. Ndio maana hata kuona uone.
Sikiliza mwanangu, si wote kodi moja. Alafu isitoshe jua hili halijazama bado, lolote linaweza likatokea. Mpatie vitu vyake Wamanzi, alafu mimi naye tutamalizana. Vitu vyake vyote vipo.
Mimi nilikuwa hata sijamaliza mzee wangu. Oa sema tasomana tu.
Sasa kama nimerogwa na naendelea kupewa mahaba kama haya, kuna ubaya gani hapa? Eh? Mimi ningekuwa nimerogwa nimeshakuwa chizi na okota makopo sawa, lakini nimerogwa na enjoy maisha, dunia naifurahia kama hivi. Kuna shida gani? Mwache endelee kuniroga. Sijui unanielewa. Huyu ni wifi yako na mimi ni kaka yako. Tafuta mume akuoe.
Tutafute yote. Tutafute yote huyo.
Kabe, asante. Asante Kabe. Sikutegemea kabisa kwamba una moyo mzuri hivyo, sikutegemea kwamba usimwangalie mtu katika muonekano wake. Asante, nashukuru sana Kabe.
Huna haja ya kunishukuru sana, kwa sababu haya ni majukumu yangu kuhakikisha wewe uko salama. Lakini siku nyingine usipite mitaa hii ya mazombi na mavampire majira kama haya ukiwa huko makini. Huku kuna watu wana roho mbaya, kila wanavyoipata pesa ndo wanazidi kuwa na uchungu wa pesa. Shika.
Wewe una tatizo gani?
Hii tabia mimi siipendi. Sawa eh? Unataka niongee na lugha gani kwamba ujue kwamba kakaangu amekasirika sasa hivi? Mnatakiwa muwe na mipaka. Mimi ni kaka yenu, mniheshimu kama kaka. Na huyu ni wifi yenu. Na ndo mwanamke pekee ambaye ananilelemua mimi. Hapa mimi ndo nalelemka. Kwa nini mnashindwa kulielewa hilo? Eh? Kihomarie, kihomara.
Mume wangu. Hivi wewe una shida gani? Acha nimpe raha mume wangu. Ni halali yangu. Labda tu nikwambie, kwa siku ya leo hataonekana mwisho.
Sushazoea kupigwa kwaju wewe. Kwanza naona kimeachama.
Labda tu nikwambie, hujafundwa. Nimefundwa, nimefundika. Najua namna ya kumtunza bwana, najua namna ya kumhendo mwanaume.
Upo. Eti kufundwa. Una heshima, unadharau. Si ndo maneno uliyozoea.
Usijali. Tatizo la wadogo zangu mimi nalifahamu, wana upweke. Unajua mwanamke kukaa muda mrefu bila mwanaume nao ni tatizo. Kwa hiyo kuna muda akili inakuwa kama, kwa hiyo nitawasaidia, nitawatafutia wanaume wa kuwaoa. Inabidi sasa hilo jukumu nilibebe mwenyewe kama kaka.
Labda tukaole wote.
Wewe.
My choice, moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka, wanapochochea, wanapopanga mipango yao na kushika mkono, ninasimama na wewe. My choice, my love, ni wewe. Kila jioni chakula mezani, macho yao yanazungusha maneno, honi kama hatoshi, wakijifanya watakujali, lakini unaniangalia